Saying?
Mungu anauliza hivi, je, hawezi kufanya jinsi impendezavyo?
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
He sent the prophet Jeremiah to see what the potter was doing.
Alimtuma nabii Yeremia aende kuona kile ambacho mfinyanzi alikuwa akifanya.
Amen.
Amina.
With the clay,
Alichokuwa akifanya na udongo,
he was making a vessel.
alikuwa anatengeneza chombo.
Amen.
Amina.
And when the vessel didn't look good, he out of that clay,
Na wakati chombo hakikutokea vizuri kutoka kwa udongo ule ule,
he remade again
aliufinyanga tena.
a vessel now that pleases him.
Aliufinyanga tena kutengeneza chombo ambacho kilimpendeza.
Amen.
Amina.
Jeremiah was one of the prophets that faced a rebellious house.
Yeremia alikuwa mmoja wapo wa manabii ambao walikabiliana na taifa ambalo lilikuwa linakaidi.
And God, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. When God ordained him or was calling him,
Wakati Mungu alipomteua na alipokuwa akimuita.
these days when pastors introduce themselves, they differentiate themselves.
Siku hizi wachungaji wanapojitambulisha wao hujitofautisha.
These are the terminologies I was hearing them speak.
Na haya ndiyo matamshi ambayo niliwasikia wakisema.
Some say, I am an ordained pastor.
Wengine husema kwamba wao ni wachungaji ambao wameteuliwa, wametiwa wakfu.
Praise the Lord. Others say, I'm just a called pastor.
Wengine hujiita kwamba wao ni wachungaji wameitwa tu.
These are those who don't have bishops.
Hawa ni wale wachungaji ambao hawana maaskofu.
So they were called by the Lord.
Wanasema kwamba wao waliitwa na Bwana.
Those who are ordained are those who are ordained in the ministry of certain bishops.
Na wale ambao wanasema wao wametiwa wakfu ni wale ambao wako chini ya maaskofu fulani.
And that's why there's normally a celebration of ordainance of so and so, for what have you.
Na hiyo ndio sababu huwa kuna sherehe ya kutiwa wakfu
Of so and so to be whatever.
ya fulani wa fulani, ili aweze kutiwa wakfu awe na cheo fulani.
So when they introduce themselves, they say, I'm an ordained whatever.
Unawapata kwamba wakijitambulisha wanasema kwamba mimi, ama wanasema kwamba wao ni wachungaji ambao wametiwa wakfu.
None of the prophets and the apostles introduce themselves
Hakuna kati ya manabii ama mitume ambao walijitambulisha kwa njia hiyo.
that way. Mostly they don't even introduce themselves.
Sana sana hata wao huwa hawajitambulishi.
Paul said, Paul an apostle, or Paul called to be an apostle.
Paulo mara mingi angesema kwamba Paulo mtume ama Paulo aliyeitwa kuwa mtume.
But who ordained?
Lakini ni nani aliyewatia wakfu?
Who ordained them? Now, Jeremiah chapter 1 says,
Ukisoma katika Yeremia mlango wa kwanza inasema,
when the Lord called him,
wakati Bwana alipomuita
he said, behold, I'm a child.
akasema, Yeremia akasema, tazama mimi ni mtoto.
God said, say not that you are a child, because before you were formed in thy mother's womb,
Mungu akamwambia kwamba usiseme kwamba wewe ni mtoto, kwa sababu kabla hujaumbwa katika tumbo la mamako
I ordained you to be my prophet.
mimi nilikuteua uwe nabii.
So there's a difference when God ordains you and when the bishop ordains
Basi kuna tofauti wakati Mungu amekutia wakfu na wakati askofu amekutia wakfu.
you. The bishop can only ordain you after you have gone through trainings, after you are old.
Askofu anakutia wakfu baada ya wewe kupitia mafunzo, baada ya wewe kuwa mtu mzima, kuzeeka.
Amen.
Amina.
But the Lord ordains you even before you are born. That's a miracle.
Lakini Bwana anakuteua na kukutia wakfu hata kabla hujazaliwa.
Jesus. Even when you have grown and you want to refuse, you cannot change it like Jonah.
Hata unapokuwa kwamba umekuwa na unataka kukataa kama vile Yona, hauwezi.
He will follow you to wherever you are going and bring you back to the ministry.
Atakufuata popote uendapo na akurejeshe kwenye huduma.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Some people have tried to run away from the ministry.
Watu wengine wamejaribu kukimbia kutoka kwa huduma, lakini Mungu kwa njia fulani huwafuata na kutikisa merikebu.
God follows them somehow. And he shakes the boat. People get into trouble, loneliness, problems.
Watu huingia kwenye shida, upweke, tabu, alafu wanaanza kuuliza, Bwana uko wapi?
And they say, Lord, where are you? Hallelujah.
Haleluya.
Then the Lord says, here am I. Come over here.
Alafu Bwana anasema kwamba niko hapa, njoo, njoo huku.
Come back here. I'm in my servant Moses.
Mimi Niko ndani ya mtumishi wangu Musa.
Amen.
Amina.
I'm in my servant Elijah.
Mimi niko ndani ya mtumishi wangu Eliya.
Amen.
Amina.
Praise God. I will send my servant the fish to get you.
Sifuni Bwana. Nitatuma mtumishi wangu samaki aende kukuchukua, naye atakumeza kwanza
He will swallow you up first and drive you into the time of prayer and fasting
na akupeleke katika wakati wa kuomba na kufunga,
so that you come back to your senses.
ili uweze kurejelea akili yako.
Sometimes God drives some people into time of loneliness, lone time.
Wakati mwingine Mungu huwasukuma watu kwa nyakati za upweke.
Amen.
Amina.
Sometimes you got to stay alone.
Wakati mwingine ni vizuri ukikaa peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, bila sauti za wanadamu na mashetani.
Alone, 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 alone. Without the voices of men and devils. If somebody will get to a corner and stay alone and think, he might be sober.
Ikiwa mtu atakaa kwenye kona na afikirie, utaweza kuwa na akili timamu.
You can come up with something better than every time making calls and seeking advice from men and devils.
Unaweza pata wazo ambalo ni bora zaidi
Than every time making calls.
kuliko kila wakati kupiga simu kwa wanadamu na mashetani ukiuliza ushauri.
Amen.
Amina.
You can consult the word of God and pray.
Unaweza shauri neno la Mungu ama uliza ushauri kutoka neno la Mungu kwa kuomba.
You know, if people seek God, they can find him.
Watu wakimtafuta Mungu atampata.
Sincerely, I'm telling you.
Ukimtafuta kwa ukweli,
The Spirit of the Lord might wake me up one day and say there's a man somewhere there in Kangemi or Kangema.
Roho wa Bwana anaweza niamsha siku moja aniambie kwamba kuna mtu pale Kangema.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And then you have been seeking the Lord.
Alafu wewe umekuwa ukimtafuta Bwana huko na sauti ya Bwana itakujilia.
And the voice of God shall come to you. God is put his voice in us.
Mungu ameweka sauti yake ndani yetu.
Anyway, God ordained the prophet Jeremiah before even he was born.
Basi Mungu alimteua na kumtia wakfu nabii Yeremia kabla hajazaliwa.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Ordinance of God's ministers does not require any input from flesh and blood.
Kutiwa wakfu, kuteuliwa kwa watumishi wa Mungu hawahitaji usaidizi wowote wa mtu wa mwili na
You know, not to ordain, to anoint.
kumtia mafuta.
God tells him, I have chosen. He did that long time.
Mungu humwambia huyu nabii kwamba nilimchagua. Alifanya wakati wa kitambo.
Praise God. Hallelujah. He's just going to open the key.
Haleluya. Yeye anaenda tu kufungua.
Amen. God chose his prophets and apostles a long time ago.
Mungu huwachagua manabii na mitume kitambo,
But he uses the prophets who are alive in the world now and the apostles to open the door, to quicken.
lakini hutumia manabii na mitume ambao wanaishi kwa siku hizi ili waweze kufungua mlango, waweze kuhuisha.
It's hallelujah. It's like a car in the garage or parking
Ni kama gari ambalo limeegeshwa,
that just needs to be ignited.
ambalo linahitaji tu kugurumishwa.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
And suddenly the engine is running.
Na kwa ghafla unapata injini ishaguruma, gari linaanza kuenenda,
The car is moving. Praise God. The prophet is preaching and prophesying.
nabii anahubiri na kutabiri.
Hallelujah. And you say, where was this man?
Alafu unaanza kuuliza alikuwa wapi mtu huyu?
He was ordained before he was born.
Yeye alitiwa wakfu kabla hajazaliwa.
And that is why there's no competition.
Na hiyo ndio sababu hakuna mashindano,
There is no growth. Growth, hierarchy.
hakuna vyeo
Oh, I'm going to start very little.
ya kusema kwamba nitaanza nikiwa pale mdogo,
I'm going to start as an assistant pastor.
nitaanza kama msaidizi wa mchungaji, alafu nitakuwa kwa vyeo, alafu nifanyike mchungaji.
And then I will grow. I'll be a pastor. Oh, soon and soon, when the membership of the church has grown,
Hivi karibuni pia wakati washirika wataongezeka na watafika yapata 120,
and they are now about 120, you are promoted to be a senior pastor.
unapatikana kwamba umepandishwa cheo kwa kuwa mchungaji mkubwa.
John the Baptist would never have made it, even to a pastor, a full pastor.
Yohana Mbatizaji, kama ingekuwa hali ni hiyo, hangeweza hata kufanyika kuwa mchungaji, kwa sababu alikuwa na karibu wanafunzi wawili
Because I think he had two disciples who went sometimes after to Jesus.
ambao hata kwa wakati mwingine walimfuata Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
John said, I must decrease and he must increase.
Kwa sababu Yohana alisema kwamba lazima nipungue na lazima aongezeke, lakini yeye alijua kazi yake.
But he knew his work. He lived for a season
Yeye aliishi kwa muda
prepared by the Lord.
Ambao majira ambayo yameteuliwa na Bwana, majira ambayo Mungu alikuwa amempatia ili aweze kumleta Yesu katika ulimwengu.
The time God had given him to bring forth Jesus to the world. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus Christ.
Sifuni jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
So Jeremiah, when God spoke to him,
Basi Yeremia Mungu alipomnenea, haleluya,
hallelujah, he said, I have ordained you to be my prophet.
akamwambia kwamba nimekutia wakfu uwe nabii wangu.
Hallelujah. And I'm sending you to the nations.
Haleluya. Nami nakutuma kwa mataifa,
But I'm going to harden your forehead.
nami nitafanya utosi wako uwe mgumu.
Amen.
Amina.
Because you are going to face a rebellious nation.
Kwa sababu utakabiliana na taifa ambalo ni kaidi.
Is one of those prophets that faced a people rebellious.
Ni mmoja wa wale manabii ambao walikabiliana na watu wa kaidi.
But God sent him in the book of Jeremiah 18 verse 1, where we have read,
Lakini Mungu alimtuma katika Yeremia mlango wa 18 mstari wa pili mstari wa kwanza, pahali tumesoma katika nyumba ya mfinyanzi.
to the house of a potter. Said, I will cause you to hear my words there.
Na akamwambia kwamba nitakufanya uweze kulisikia neno langu hapo.
We are living in the generation.
Tunaishi katika kizazi,
We have come to the time that this word to Jeremiah is going to be fulfilled.
tumefikia nyakati kwamba neno hili kwa Yeremia litatimia.
This word is not a word loved by people.
Neno hili si neno ambalo linapendwa na watu.
This word describes the Lord God as the creator,
Neno hili linamwashiria Bwana Mungu akiwa muumbaji, akiwa amri jeshi mkuu,
as the commander-in-chief. And people are going to follow the command of God
na watu wataenda kuifuata amri ya
Amen.
as the creator of mankind
Mungu kama muumbaji wa wanadamu,
that will make the vessels as it pleases.
na ambaye atavifinyanga vyombo jinsi anavyopendezwa.
And he's asking Jeremiah here, praise God Almighty,
Naye anamuuliza Yeremia hapa, sifuni Bwana Mungu Mwenyezi,
Amen.
can I not be as this potter to the house of Israel?
akimuuliza kwamba je, mimi siwezi kuwa kama mfinyanzi huyu kwa nyumba ya Israeli?
Because people are rebellious.
Kwa sababu watu ni wakaidi,
People are disobedient to parents, like we have read.
watu hawatii wazazi jinsi ambavyo tumesoma, hata wazazi wao katika Bwana.
Even the parents in the Lord. Amen. They don't want to follow instructions.
Amina. Hawataki kuyafuata maagizo.
People want to follow their mind, their thoughts, their teachings, their doctrines, their feelings.
Watu wanataka kufuata mawazo yao, nia yao, hisia zao.
Amen.
Amina.
But you people should be delivered.
Amen.
Lakini ninyi watu mnafaa kukombolewa, mnafaa kuzika hisia zenu, mnafaa kuzika mawazo yako,
Should bury your feelings. Should bury your thoughts. You should deny all things of the flesh and blood.
Amen.
Amen.
mnafaa kukatana na vitu vyote vya damu na
Amen.
And follow the commandment of the Lord.
nyama, na unafaa kuifuata ile amri ya Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Let God do as it pleases.
Wacha Mungu akafanye jinsi apendavyo.
He should drive you, he should take you, he should show you things, should command you what to do.
Mungu mwenyewe akuongoze, akuonyeshe mambo, akuamrishe mambo ya kufanya.
Praise God.
Amen.
And you should follow.
Sifuni Bwana, na wewe unafaa kufuata.
Amen.
Amina.
He is the potter
Kwa sababu yeye ndiye mfinyanzi na wewe ni udongo.
and you are the clay. I know some bring forth good songs from this verse,
Najua wengine hutunga nyimbo nzuri kutoka kwa andiko hili,
telling the Lord, oh, I'm the clay.
wakimwambia Bwana, mimi ni udongo.
Amen. In the hands of you, the potter.
Amina. Mimi ni udongo kwa mikono yako wewe mfinyanzi.
Amen.
Amina.
Make me.
Uniumbe, nitengeneze, unifinyange, samahani.
Ifinyanze. Yeah? Amen.
Amina.
Like the potter makes the pot using the clay.
Unifinyange jinsi ambavyo mfinyanzi hufinyanga udongo.
But is it true? Are you ready?
Lakini je, swali ni kweli uko tayari?
Hmm? Do you really want God to make you to be that which He wants you to be?
Je, uko tayari
When we are not reading, you don't read, you just follow.
Uko tayari Mungu akufinyange?
Amen.
Amina.
Amina.
Like He says here.
Jinsi anavyosema hapa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Those are just songs.
Hizo ni nyimbo tu.
The other day, the next day, they will just do as it pleases them.
Siku inayofuatia watafanya jinsi ambavyo wao wenyewe wanapenda.
When it comes to worship, they will worship what they want and the way they want in the day they want.
Inapofikia ni siku ya ibada, wataabudu siku ambayo wanataka, wataabudu vile wanataka na wataabudu kile ambacho wanataka, sio vile ambavyo mfinyanzi anataka.
Not as the potter wants. Because should they follow the potter,
Kwa sababu ikiwa wangemfuata yule mfinyanzi,
the potter, even before he gave the 10 Commandments, he gave the Sabbath commandment.
mfinyanzi hata kabla ya kupeana zile amri 10 Alikuwa amekwisha peana amri ya kuitunza siku ya Sabato.
And the 10 Commandments
Na amri zile 10 zilikuwa na amri 9,
had 9 commandments, and the other one was a reinforcement.
na hiyo nyingine ilikuwa tu ni
Kuhimiza.
ya kuhimiza, asante, kwa sababu ilikuwa imekwisha kuja, ilikuwa imekwisha tumika.
Because it had come already. It had been used. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
It had been commanded.
Ilikuwa imekwisha amriwa,
That's why God just said, remember.
na hiyo ndio sababu akasema kumbukeni.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is now what the people don't want to remember.
Na hiyo sasa ndio ambaye watu hawataki kukumbuka.
Amen.
Amina.
They have changed the commandments of God.
Wao wamebadilisha amri za Mungu.
Amen. To be of none effect.
Amina. Ili zisiwe na nguvu tena, na wamefuata mawazo yao wenyewe,
And follow their own thoughts. I can choose my day. I'm a small God.
na wanasema kwamba wao wanaweza chagua siku yao wenyewe, wao ni miungu pia.
Now you are in competition with God Almighty.
Alafu unapata kwamba umeanza kuwa na mashindano na Mungu Mwenyezi.
Can the clay really know what to do?
Je, udongo unaweza jua cha kufanya?
Can the clay choose the corner God should put on the neck of the pot?
Je, udongo unaweza chagua ni pembe gani ambaye Mungu anafaa kuweka kwenye shingo?
No. No.
Hapana.
It is a total obedience.
Ni utiifu ama kutii kwa ukamilifu.
Somebody praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We must obey the command of God
Lazima tutii amri za Mungu
and allow God to make us,
na tumruhusu Mungu atufinyange,
to instruct us.
aweze kutuamrisha.
Remember, the Bible says in the book of 1 Timothy chapter 3.
Kumbuka Biblia yasema katika waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 3.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And this is the power thereof.
Ya kwamba na hii ndiyo nguvu,
This is where we derive authority.
ya kwamba hapa ndipo tunapopata mamlaka.
We can read 1 Timothy chapter 3.
Tunaweza soma waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 3.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Not first, second, chapter 3. Second Timothy chapter 3.
Waraka wa pili, samahani, wa Timotheo mlango wa 3.
In 13, it says, but evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived.
Mstari wa 13 yasema hivi: lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
When you are deceiving, be sure you will also be deceived.
Wakati unadanganya, kuwa na uhakika kwamba pia wewe utadanganywa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But continue you in the things which you have learned and has been assured of, knowing of whom you've learned them.
14, bali wewe ukae katika mambo uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni kwa akina nani ambao ulijifunza kwao.
Very important, the people you learn from, the parents, the Lord, prophets, poets, preachers of truth.
Ni ya maana sana watu ambao unajifunza kwao, wazazi, wahubiri, manabii, mitume, wahubiri wa kweli.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And that from a child you have known the Holy Scriptures.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Amen.
Amina.
Which are able to make you wise unto salvation
Ambaye yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu
through faith which is in Christ Jesus.
kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
This is the reference. This is the authority.
Haya ndiyo mamlaka.
Amen. This is where you are subject to.
Hapa ndiyo mahali unakuwa mtiifu.
This is where the Lord is.
Hapa ndiyo mahali ambapo Bwana, amina.
Amen. This is the hand on the potter's hand, on the potter, this is the hand on the clay
Huu ndio mkono. Huu ndio mkono juu ya ule udongo ambao unafinyanga maandiko.
that molds the scriptures. Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
The scriptures make,
Maandiko hufanya,
create. See, the scriptures are the word of God.
hufinyanga. Maandiko ni neno la Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Written.
Neno la Mungu ambalo limeandikwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have the word of God spoken.
Tuko na neno la Mungu ambalo limenenwa
We have the word of God written.
na tuko na neno la Mungu ambalo limeandikwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But even the word of God written
Lakini hata neno la Mungu ambalo limeandikwa linaumba.
makes. Praise God.
Bwana asifiwe.
But how many are subject to this?
Lakini je, ni wangapi ambao wanatii hili?
Paul tells Timothy,
Paulo anamwambia Timotheo, Bwana asifiwe, kwamba wewe umeyajua maandiko tangia utotoni.
praise God, you have known the scriptures from a child. How many children know the scriptures?
Watoto wangapi wanajua maandiko?
How many of you know the scriptures, you children?
Wangapi kwenu ninyi watoto mnayajua maandiko?
Or you just know Cocomelon?
Ama mnajua tu Cocomelon?
Naona huyu ameamka. He is relating to Cocomelon.
Yeye ana mahusiano.
But when I was talking about Jesus, he was busy drawing some
Wakati nilikuwa nina kumuhusu Yesu, alikuwa na shughuli zake akichora.
stuff. Praise God.
Bwana asifiwe.
You understand Mr. Bean?
Mnamuelewa yule Mr. Bean sana.
You're smiling, eh? You know that fellow?
Unamjua huyo jamaa Mr.
You know Mr.
Bean?
Bean? Good, you see?
Unaona?
I know. You know.
Ninajua unajua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Timothy was different.
Lakini Timotheo alikuwa tofauti.
Of course, they had no TVs that time.
Na hata hivyo hawakuwa na runinga nyakati hizo.
They loved God more than television. These days, you love television more than God.
Walimpenda Mungu. Walimpenda Mungu kuliko televisheni. Siku hizi mnapenda televisheni kuliko Mungu.
I don't know. You are tempting me, we might sell it. Amen. You need to start behaving and knowing Jesus more than Cocomelon.
Mnafaa kuanza
Praise God.
Amen.
kuwa watu wenye adabu na kumpenda Yesu kuliko Cocomelon. La sivyo mnanijaribu.
We are going to declare some days free from cartoon.
Tutaenda kutangaza kwamba kuna siku 3 kwa wiki hakuna kutazama runinga.
3 days in a week. We start there. Wednesdays is a no cartoon day.
Kuanzia siku ya Jumatano hakuna kuangalia kutazama.
It's a Jesus day.
Jumatano ni siku ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Friday is a no cartoon day. It's a Jesus day.
Siku ya Ijumaa ni siku ambayo hakuna kuangalia hivyo vibonzo vya cartoon, ni siku ya Yesu.
Sabbath day is a no cartoon day.
Na siku ya Sabato ni siku ambayo hakuna kutazama runinga, ni siku ya Bwana.
It's the day of the Lord. If you even take those 3 days to build yourself spiritually, I think you can overcome the world.
Naamini kwamba ukichukua hizo siku 3 hata uanzie kujijenga katika Bwana, utaweza kumshinda shetani.
Wednesday, after you finish homework, listen to one message or learn one song. Just one.
Jumatano baada ya kumaliza kazi ya ziada ya shule, sikiza ujumbe hapo.
Read a few verses. Friday, after you finish your homework,
Alafu soma maandiko na ujifunze wimbo. Ijumaa pia baada ya kumaliza kazi ya ziada, soma maandiko ama ujifunze wimbo ama usikize ujumbe.
listen to one message and or read some verses or learn a song. Sabbath day we cannot even discuss.
Sabato hata hatuwezi kuzungumzia.
You see, that is how we should counter the world now.
Amen.
Tunafaa kuushinda ulimwengu hivi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I think parents should institute such measures going forward.
Na nadhani wazazi ndio wanafaa kuweka mipango mikakati kama hii.
We have parents who raised us up. If they found the TV on on Friday, they will switch off immediately.
Tuko na wazazi ambao walitulea na wakipata siku ya Ijumaa wewe unatazama televisheni, wataizima na kukuuliza unafanya nini?
What are you doing? Should be preparing for the Sabbath.
Unafaa kuwa unajiandaa.
For the Sabbath.
Unafaa kuwa unajiandalia Sabato na hata upate kulala mapema.
People and sleep early even. So people sleep late on a Friday, then they sleep on the Sabbath day during the day, during the preaching.
Alafu siku hizi watu wanachelewa kulala siku ya Ijumaa, alafu unawapata kanisani wanalala siku ya Sabato.
And they were not praying and reading the Bible so that they were late.
Si eti kwamba walichelewa siku ya Ijumaa kulala kwa sababu walikuwa wanasoma Biblia na kusoma.
Cocomelon. It was Cocomelon.
Walikuwa wanatazama Cocomelon.
Amen.
Amina.
It was Mr. Bean,
Ilikuwa ni kutazama Mr. Bean, Masha na Bea.
Masha and Bear. Eh? Praise God.
Bwana asifiwe.
Not prophets and the apostles.
Hakuna hata manabii na mitume.
Hey, praise God.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He said to Timothy, you have learned the scriptures, which are able to make you wise.
Akamwambia wewe umejifunza maandiko ambaye yanaweza kukuhekimisha.
From today, you need to learn the scriptures, you children,
Kuanzia leo watoto mnafaa kujifunza maandiko ili muwe watu werevu wenye hekima.
that you may become wise. When people ask you questions, you can scripturally answer.
Watu wakikuuliza maswali, wewe uko na uwezo wa kujibu kwa maandiko.
I schooled with some young girls who When I rattled the snakes, they would comfort the snakes.
Nilisoma na wasichana wengine ambao wakati ningemchokoza yule nyoka wao walikuwa wanambembeleza.
I would preach the truth in that school.
Ningehubiri ukweli katika shule hiyo na watu wanakasirika.
And people get mad. There's a time I arrived in the morning when I reported to class,
Kuna siku nilifika asubuhi nilipokuja pale shuleni
the year 1999.
mwaka wa 1999.
All these children were not born yet.
Hawa watoto wote hapa wako wamezaliwa.
Even him was not born.
Hata yeye Moses hakuwa amezaliwa.
Because I saw this one before he was born.
Kwa sababu nilimuona huyo kabla azaliwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why he took my name.
Hiyo ndio sababu alichukua jina langu.
I preached on the Sabbath until he got born on the same day.
Nilihubiri siku ya Sabato alafu baadaye akazaliwa.
My mother said he shall be called Moses.
Mama yake akasema huyu ataitwa Moses.
I said, okay, fine.
Akasema ni sawa.
I hope I'm going to raise Moses in him.
Naamini kwamba nikasema kwamba natumai kwamba nitamlea Musa ndani yake.
Nikasema, natumai. So you've got to take care of the name of the prophet Moses.
Basi wewe wafaa kuchunga jina hilo la nabii. Nabii Musa.
Amen, amen. We don't want to see somebody called Moses burning in hell.
Amina, amina. Sitaki kuona mtu kwa jina Musa akichomeka jehanamu.
Because he did not allow the scriptures to make him wise.
Kwa sababu hakuruhusu maandiko yamhekimishe.
He did not allow the potter's hand to mold
Hakuruhusu mkono wa mfinyanzi uweze kumfinyanga
and to make him to be wise unto salvation.
na uweze kumfanya mwenye hekima kufikia wokovu.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
None of you should escape the salvation of the Lord.
Hakuna mmoja kati yenu anafaa kuepuka wokovu wa Bwana.
All of you should attain this salvation.
Sisi sote tunafaa kuufikilia wokovu huu.
All of you should attain this eternal life.
Sisi sote tunafaa kuupata uzima huu wa milele.
Praise God. All of you should be found in heaven one day.
Sisi wote tunafaa kupatikana mbinguni siku moja.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
None of you should be found in hell.
Hakuna kati yetu ambaye anafaa
Amen.
And that's the reason Jesus came.
kupatikana jehanamu. Na hiyo ndio sababu Yesu alikuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
We're going to apply this word on you
Sifuni jina la Yesu. Nafaa kulitumia neno hili kwako ili liweze kubadilisha.
that it may change you. Paul said to Timothy, you have known.
Paulo akamwambia Timotheo
He confirmed.
ya kwamba wewe umeyajua
Umeyajua.
maandiko.
He confirmed.
Alithibitisha.
Very soon I'll confirm you also.
Hivi karibuni nitawadhibitisha pia, ikiwa ninyi mnayajua maandiko ama hamuyajui.
Whether you know the scriptures or not. Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
You must know the scriptures.
Lazima ujue maandiko.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Many people, even old people, don't know the scriptures.
Watu wengi, hata watu ambao wazee, hawajui maandiko.
They speak ignorant things
Wananena mambo kwa mapuuza kwa sababu hawasomi, hawachukui muda wao, hawadhamini.
because they don't read. They take no time. They don't value. Why? The devil also has brought other things
Shetani pia ameleta mambo mengine ambaye yanachukua muda wa maandiko, muda wa kusoma neno la Mungu.
that take away the time to the scripture, to the word of God. That are able to make you wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus.
Umeyajua maandiko matakatifu ambaye yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
For all scripture is given by inspiration of God.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Verse 16. And is profitable for doctrine.
16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Amen.
Amina.
And is profitable for doctrine, for reproof,
Lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu.
for correction,
Kuonya watu
for instruction in righteousness.
makosa yao na kuwaongoza na kuwaadhibu katika haki.
Amen.
Amina.
That the man of God may be perfect, thoroughly furnished with all good works.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
The scriptures are able to make you wise.
Maandiko yanaweza kukuhekimisha.
Amen.
Amina.
And are good for instruction in righteousness.
Na yanafaa kwa kukuongoza katika haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There are instructions that are from the scripture.
Kuna maelekezi ambayo yanatoka kwa maandiko
And they make you, they create the Son of God.
na inakufanya, inamuumba mwana wa Mungu.
Let us go to the prophet Isaiah.
Tusome katika nabii wa Mungu Isaia.
Thank you, Lord.
Amen.
Asante Bwana.
Somebody say, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Tuaseme asante Bwana.
In Isaiah chapter 58.
Asante Bwana.
Tusome katika Isaia mlango wake ni wa 48.
Isaiah 48.
Isaia 48.
From verses 15 to 17.
Isaya 48 mstari wa 15 mpaka 17.
Or even further as the Lord leads us.
Ama hata zaidi jinsi ambavyo Bwana atatuongoza.
Verse 14 says,
14 asema,
and we can begin from 12, the powerful verse or chapter.
tuanzie mstari, ni fungu ambalo la nguvu sana.
Now,
Tuanzie mstari wa 12.
hearken unto me, O Jacob, and Israel, my called.
12, nisikilize mimi, e Yakobo na Israeli niliyekuita.
I am he, I am the first, I also am the last.
Mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was the first and he is the last.
Yeye ni wa kwanza na pia ni wa mwisho.
Jesus also said, I am Alpha and Omega.
Yesu pia akasema kwamba yeye ndiye Alfa na tena ni Omega.
He is the Lord that was, is, and shall be.
Yeye ndiye Bwana aliyekuwepo, Bwana aliye na Bwana atakaye kuwepo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
He was there from the beginning. He is with us, and he shall be there.
Alikuwepo tangia mwanzo, yuko nasi na atakuwepo pia.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
My hand also has laid the foundation of the earth, and my right hand has spanned the heavens. When I call unto them, they stand up together.
13. 13. Naam, mkono wangu umeweka msingi wa dunia na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu. Niziitapo husimama pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Now this confirms the word that the prophet was saying,
Hii inathibitisha neno ambalo nabii alisema
that God created the heavens and the earth.
kwamba Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi.
So where was he?
Hivyo basi huyu Mungu alikuwa wapi?
Because you cannot be in heaven that you created yourself.
Kwa sababu hauwezi kuwa katika mbingu ambaye wewe ndio ulikuwa unaiumba.
So you are somewhere else as you create.
Inamaanisha kwamba alikuwa mahali fulani alipokuwa akiziumba.
And that's why heavens and earth shall pass away. The creations that God created.
Hiyo ndio sababu mbingu na nchi zitapita, maumbile ambayo Mungu aliyaumba.
These things which people value so much, they will pass away.
Vitu hivi ambavyo watu wanadhamini sana zitapita.
And that is why by show of things happening in the world,
Hiyo ndio sababu kwa maonyesho ya mambo ambayo yanatendeka duniani
they should make you to see they are all valueless.
unafaa kuona kwamba hivi vitu vyote havina dhamana.
There should be lessons.
Inafaa kuwa ni funzo.
Amen.
Amina.
Buildings are destroyed in wars
Majengo yanaangamizwa katika vita katika sekunde chache.
like nothing in seconds. Planes fall down and their people perish like nothing in seconds.
Ndege huanguka. Ndege huanguka kwa sekunde chache na watu wanaangamia.
So, amen.
Amina.
Accidents happen and you don't believe what you see.
Ajali hufanyika na unakosa kuamini unachoona.
In the twinkling of an eye, things can just change.
Katika kufumba na kufumbua jicho mambo yanaweza badilika.
Amen.
Amina.
So what is important then?
Basi cha muhimu ni nini?
Amen.
Amina.
Because all things that you see,
Kwa sababu mambo yote ambayo unayaona
in a moment of time, they can become things that you don't see.
kwa muda mchache yanaweza fanyika mambo ambayo hautayaona tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
You can today see people, even the people say, we were speaking with him yesterday.
Unaweza muona mtu, hata watu husema tulikuwa tunazungumza naye jana,
Huh? But I am sad. Today is no more.
lakini nina huzuni kwa sababu leo hayupo tena.
Things that are ours, they become things that are not there anymore.
Mambo ambayo yako yanaweza fanyika kwamba mambo ambayo hayako tena.
We have seen filthy rich people who suddenly become poor.
Tumewaona watu ambao walikuwa matajiri sana na kwa muda kidogo wanafanyika maskini.
So it makes life questionable. And even some people say life is unfair, man.
Basi hiyo na hiyo inafaa kufanya uwe na maswali kuhusu maisha. Na watu wengine pia wanasema kwamba maisha hayana usawa.
They can only feel the unfairness when they see it on others.
Wanasikia kwamba hayana usawa wanapoona vile mambo yanafanyika kwa wengine.
When it comes to them, they'll have a different feeling.
Ikifika ni kwao watakuwa na hisia tofauti.
They come back to the original thought.
Wanajirejelea mawazo yale ya kwanza.
That soul now is crying and saying, I need the Lord.
Na nafsi sasa inaanza kulia ikisema kwamba inamuhitaji Bwana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. That's why Jesus taught and said,
Hiyo ndio sababu Yesu alifunza na kusema.
the heavens and earth will pass away.
Akasema kwamba mbingu na nchi zitapita.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. But my word, say, not even a jot of the law.
Lakini neno langu, akasema hata si neno moja.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Will pass away. The heavens and the earth will pass away.
Mbingu na nchi zitapita.
The riches of this world will come to naught.
Utajiri wa ulimwengu huu utafikia mwisho.
Amen.
Amina.
And that is why Solomon learned a lot.
Hiyo ndio sababu Sulemani alijifunza sana.
He had the best things he could have in the world.
Yeye alikuwa na mambo bora zaidi duniani.
And you will never even have things that Solomon got. You even troubling yourself.
Na hata hauna vitu ambavyo Sulemani alikuwa, hautapata vitu Sulemani alikuwa nayo, unajisumbua bure.
You hata hutapata. You will never have 700 wives, even if you wanted to. Never.
Hautawahi kuwa na wanawake 700 hata kama ungependa.
The time even cannot allow. Time cannot even allow.
Hata muda hauwezi kukuruhusu.
Resources cannot even allow.
Rasilimali pia hazitakuruhusu.
300 concubines, where?
Wanawake wengine 300 wapi?
Makahaba, where will you get?
Makahaba utawapata wapi?
By the time you are in the third, you are dead.
Unapofikia kwamba ni mke wa tatu, umeangamia, umekufa huko duniani tena.
You are no more in this world. It shall be reported in Citizen Live
Itatangazwa katika habari za televisheni Citizen pale
that a hand was found at Thika Greens.
kwamba mkono mmoja ulipatikana Thika Green.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you. You cannot try those things these days.
Hawezi jaribu mambo haya siku hizi.
That's why Jesus said, greater than Solomon is here.
Ndio sababu Yesu akasema kwamba mkuu kuliko Sulemani yuko hapa.
He spoke about himself, the Son of God.
Alinena kujihusu mwenyewe, yeye mwana wa Mungu.
Son of God is greater than Solomon.
Mwana wa Mungu ni mkuu kuliko Sulemani.
Amen.
Amina.
Son of God will not pass away.
Mwana wa Mungu hawezi pita.
That's why we are made to conform to that image, to become that Son of God.
Hiyo ndio sababu tunafanywa kufanana na mwana wa Mungu
That cannot pass away.
ambaye hawezi pita.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise his holy name.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
So I was telling you, things that happen in the world teaches us
Utukufu kwa Mungu. Kwa nawaambia basi mambo ambayo yanafanyika duniani yanafaa kutufunza
how things that you see are not important anymore.
kwamba mambo ambayo unayaona si ya maana tena, yanaweza kutoweka kwa muda tu.
They can just disappear in a moment. So the perspective of life should change in a child of God.
Basi mtazamo wako wa maisha unafaa kubadilika kama mtoto wa Mungu.
Even as you embrace technology
Hata unapo kumbatia teknolojia na maendeleo
and advancements and the change in quality of life,
na mabadiliko katika hali ya maisha, ninajua inabadilika ndio.
I know it changes. You don't use firewood maybe like you used to.
Yawezekana kwamba hautumii kuni, kama yawezekana hautumii kuni, unafinya tu vibonzo na maziwa yanachemka.
Just press some buttons and waves boil your milk. Just like that.
Hivyo tu rahisi.
No firewood, no charcoal.
Hakuna moshi, hakuna makaa.
Just press buttons and there's power here.
Unafinya tu hapo, kuna nguvu za umeme hapo.
And your beans, which were taking 3 hours, in 30 minutes.
Na maharagwe yako ambayo ilikuwa inachukua masaa 3 kwa chini ya dakika 30.
The life is moving faster. Even people are also dying faster.
Maisha yanakimbia sana, watu pia wanakufa haraka.
So measure also so that you don't move fast with the things.
Pima basi, usiweze kuwa unakimbia sana na mambo.
Pima pia. Take care of what you eat also.
Amen.
Ujihadhari na vitu ambavyo unavikula.
Amen.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Sifuni Bwana.
But this teaches us what really is the value.
Lakini hii inatufunza kwamba ni kipi haswa ambacho ni cha thamani.
And I was telling you, Solomon found out.
Na nilikuwa nawaambia kwamba Sulemani alitambua, alitafuta hekima ya Mungu.
He sought the wisdom of God. And he said, all is vanity.
Na akasema yote ni ubatili.
But you want to try vanity.
Lakini wewe unataka Jaribu ule ubatili, utapotea na huo ubatili.
You will vanish with the vanity. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
And it shall be too late.
Na utakuwa umechelewa.
Prophet of God preached a certain message, very powerful, very, very, very scary message one day.
Kuna ujumbe ambao nabii wa Mungu alihubiri siku moja ambao ni wa kutisha sana,
When I wanted to listen, I hesitated first.
na nilipotaka
What, am I ready to hear this message?
kusikia nika sita sita kwanza, nikajiuliza, je, niko tayari kusikia ujumbe huu?
Eh? It was titled, It Shall Be Too Late for Some.
Kichwa cha ujumbe huo umeandikwa kwamba itakuwa kwamba wengine wamechelewa, muda umepita kabisa kwa wengine.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Amina.
I don't know how to put it very well in Swahili. Amen.
Amen.
Yeah, but it shall be late for some people.
Lakini inasema kwamba muda utakuwa umepita sana kwa watu wengine.
And these are the days.
Na hizi ndizo hizo siku,
As it were in the days of Noah,
jinsi ilivyokuwa katika siku za Nuhu,
so shall it be in the days of the Son of Man.
ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu.
They waited until the floods came,
Walingoja hadi gharika ikafika,
until the ark door was closed.
hadi mlango wa safina ukafungwa.
And it was closed by God, not Noah.
Na Mungu ndiye alifunga mlango huo, sio Nuhu.
Even this door of this ark,
Hata mlango wa safina hii
it's not the preacher that will close.
si mhubiri ambaye ataufunga, ni Mungu atafunga.
God will close. Even if the preacher will still be merciful and gracious.
Hata kama mhubiri atakuwa bado mwenye huruma na mwenye neema.
Amen.
Amina.
Amen. You know, your mother-in-law can come out there and cry.
Unajua mama mkwe wako anaweza kuja pale nje na kulia na kukuambia kwamba nilikupea binti yangu,
I gave you my wife. I gave you my daughter. But it shall be too late for some.
lakini itakuwa muda umepita sana kwa wengine.
That's why David preached a great message and said,
Hiyo ndio sababu Daudi akahubiri ujumbe kubwa na kusema kwamba siku ya leo, amina, siku ya leo, haleluya,
today, amen, Amen. Today, hallelujah, if you will hear his voice,
kwamba ikiwa utaisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu,
he said, harden not your heart, as it was in the days of convocation.
kama ilivyokuwa katika nyakati hizo za kughadhabishwa.
Amen. They heard the word like you also did.
Walisikia neno jinsi nanyi mmelisikia.
Bible says, unto them also was the gospel preached.
Biblia inasema kwamba kwao pia injili ilihubiriwa.
Amen.
Amina.
But they did not mix it with faith.
Lakini hawakuchanganya na imani,
And God swore that they shall not enter.
na Mungu akaapa kwamba hawataingia, na hiyo
And that shall not happen to you.
Amen.
haifai kufanyika kwako.
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible says they did not know until the day.
Biblia inasema kwamba hawakujua hadi siku.
Amen.
Amina.
Amen.
You know, you can be skipping the services. You keep skipping, keep skipping.
Unaweza kuwa unakosa kuhudhuria, unakosa kuhudhuria, lakini hujui.
You don't know. But for how long?
Lakini kwa muda gani?
It shall be too late for some.
Itakuwa muda umepita kwa wengine.
It's when you realize what you have been chasing is just nothing.
Wakati utakapotambua kwamba kile ambacho umekuwa ukikimbiza ni ubatili.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 When it will be too late.
Itakuwa umechelewa sana.
You better realize now, and that's why we preach.
Afadhali utambue hilo leo, na ndio sababu tunahubiri kuweza kuyafungua macho yako ili tuweze kukuchochea kwa wivu, kukuchochea kwa kazi nzuri,
To open your eyes, to provoke you to jealousy, to provoke you to good works, so that peradventure you might be saved and you might come to salvation.
ya kwamba pengine utaokolewa na pengine utaufikiria huu wokovu,
You might, come out of this untoward generation.
na pengine utatoka kwa kizazi hiki kiovu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu,
Amen.
So that you are not found in that day.
ili wewe usipatikane katika siku hiyo.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Amen.
Hallelujah. We were reading Isaiah 48.
Tulikuwa tunasoma katika Isaia 48.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
Before we are taken about by Solomon.
Kabla Sulemani hajatuchukua.
Thank you, Jesus.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Even I have spoken. Which verse were we reading? Thank you, Jesus.
14.
Now we should go to 14.
Yes.
All you assemble yourselves and hear which among them has declared these things.
14. Kusanyikeni ninyi nyote mkasikie, ni nani miongoni mwao aliyehubiri haya?
The Lord has loved him. He will do his pleasure on Babylon, and his arm shall be on Chaldeans.
Bwana amempenda, atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli, na mkono wake utakuwa juu ya Wakaldayo.
I, even I have spoken, yes, I have called him, I have brought him, and he shall make his way prosperous.
Mimi, naam, mimi nimenena, naam, nimemuita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake.
Come you near me, hear ye this.
Nikaribieni, sikieni haya.
Thank you, Lord.
Amen.
I have not spoken in secret from the beginning,
Asante Bwana. Tokea mwanzo sikunena kwa siri.
from the time that it was, there am I.
Tangu palipokuwepo mimi nipo.
And now the Lord God and his Spirit has sent me.
Na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake.
Thus saith the Lord,
Bwana asema,
thy Redeemer, the Holy One of Israel. Verse 17.
Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi,
I am the Lord, thy God, which teacheth thee to profit.
mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Amen.
Amen.
Amina.
Which leadeth thee by the way that you should go.
Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Who should lead you in the way? The Lord God.
Ni nani ambaye anafaa kukuongoza katika njia? Ni Bwana Mungu, sio wewe binafsi.
Not yourself. Who should tell you what to do? The Lord God.
Ni nani anayefaa kukuambia cha kufanya? Ni Bwana Mungu.
Who should mold you according to the scripture? The Lord God.
Ni nani anayefaa kukufinyanga kulingana na maandiko? Bwana Mungu.
Amina.
Oh, verse 18. Oh, that you had hearkened to my commandments.
18. Laiti ungalisikiliza amri zangu,
Then had thy peace been as a river,
ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji,
and thy righteousness as the waves of the sea.
na haki yako kama mawimbi ya bahari.
And thy seed also had been as the sand,
Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga,
and the offspring of thy bowels like the gravel thereof.
na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake.
His name should not have been cut off nor destroyed from before me.
Jina lake singalikatika wala kufuatwa mbele zangu, wala kufutwa mbele zangu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
He says, I am the Lord God
Anasema kwamba mimi ndiye Bwana Mungu niliyekuwepo,
that was, and I have not spoken in secret, I have been.
na wala sikunena sirini, nimekuwepo.
Amen.
Amina.
Amen.
He has sent his word.
Yeye amelituma neno lake, manabii wamenena.
The prophets have spoken. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
But what is the issue? People do not hearken to his commandments.
Lakini swala ni lipi? Watu hawatii amri zake.
They do not behave like the clay in the potter's hand.
Wao hawakai kama vile udongo kwenye mkono wa mfinyanzi.
But God is reassuring his word.
Lakini Mungu analithibitisha neno lake.
Amen.
Amina.
Amen.
That is the one that he should show us where to go.
Kwamba yeye ndiye anayefaa kutuonyesha pa kwenda.
He is the one that should lead us.
Yeye ndiye anayefaa kutuongoza.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
He is the one that has the command, and we should obey.
Yeye ndiye mwenye amri, nasi twafaa kuitii.
And then we shall be made wise to salvation.
Nasi tutafanyika wenye hekima kufikia wokovu.
Somebody praise the Lord.
Mtu
Amen.
But the world has chosen otherwise.
amsifu Bwana. Lakini ulimwengu umechagua mambo mengine.
They have chosen themselves, like we read in Timothy.
Umejichagua wenyewe jinsi tulivyosoma katika Timotheo.
They have chosen to love themselves, to love the pleasures, to walk in their thoughts and pride,
Wamechagua kujipenda wenyewe, kuzipenda anasa, kuenenda katika kiburi na katika mawazo yao, katika hisia zao,
feelings, but not according to what the Lord wants.
lakini sio kulingana na kile Bwana anataka.
But this is a powerful word by the prophet Isaiah.
Lakini hili ni neno lenye nguvu kupitia kwa nabii Isaia ambaye linakuja na ahadi.
Thank you, Jesus. Which comes with a promise. Hallelujah. Which
Amen.
Haleluya.
I believe with the whole of my heart.
Ambaye ninaamini kwa moyo wangu wote.
He said, oh, that you would hearken to my commandments.
Akasema, laiti ungalisikiza amri yangu.
Amen.
Amen.
Amina.
And then peace would have flown like a river.
Ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji.
Nothing can stop a river. Nothing can stop peace of God.
Hakuna kitu kinaweza zuia mto, hakuna kitu kinaweza zuia amani.
Amen.
Amina.
Amen.
Righteousness is the waves of the sea.
Na haki yako kama mawimbi ya bahari.
It can carry anything and anyone.
Inaweza beba chochote na yeyote, sio kitu cha kujifanya, si haki ya kujitakia mwenyewe.
It's not a pretense. It's not self-righteousness. Your seed shall be as the sand, like he promised Abraham.
Uzao wako utakuwa kama mchanga, jinsi alivyomwahidi Ibrahimu.
This is us.
Hawa ni sisi.
We should be the clay in the potter's hand.
Amen.
Sisi tunafaa kuwa ni mchanga ama udongo kwa mkono wa mfinyanzi.
Amen.
Amina.
Amen.
Obeying the command of the Lord.
Tunafaa kuwa tukiitii amri ya Bwana, tukifuata maandiko.
Following the scripture. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen.
And the Lord shall command peace to flow like a river
Naye Bwana ataamrisha amani iweze kutiririka kama mto, ije kwako wewe.
to you. Thank you, Jesus. He will
Amen.
Asante Yesu.
multiply your seed.
Bwana atauzidisha uzao wako.
It's a blessing to have children, many children.
Ni baraka kuwa na watoto wengi.
The seed of God.
Uzao wa Mungu.
I'm not saying you give birth to 10,000 children.
Sijasema sasa kwamba ukazae watoto 10,000.
You will die before the one first one is old.
Utakufa kabla hata yule wa kwanza hajazeeka.
Children these days demand more than they used to demand long time.
Watoto siku hizi wana mahitaji zaidi ya watoto wa kitambo.
They even eat more than the parents these days.
Hata siku hizi wanakula zaidi ya vile wazazi wanakula.
Long time ago, the parents were selfish a bit and they would take 80% or 20% and soup.
Kitambo wazazi walikuwa wachoyo, wanakula 80%, wanawapatia watoto 20 na supu.
And 100% soup.
Na supu 100%.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Thank God at least there was some soup.
Shukuru Mungu angalau kulikuwa na supu.
And some of the scientists say soup has everything.
Na baadhi ya wanasayansi wanasema kwamba supu ina viungo vyote.
So I think they were duped by science.
Nadhani walidanganywa na sayansi.
To think they are making the children to suffer, but the children were getting all the nutrients.
Akifikiria kwamba wanawatesa watoto, lakini badala yake watoto walikuwa wanapata viungo vyote.
They remained with the fiber.
Wakabaki tu na ile nyama.
And that's why children constipated, the parents did not, because children lacked fiber, but they had nutrients. Interesting. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anyway, but the Lord said here, he will, the seed
Bwana akasema kwamba uzao
will be like the sand of the sea.
utakuwa kama mchanga wa bahari.
Amen.
Amen.
And the offspring as of thy bowels like gravel. Changarawe, kumejaa.
Akasema na pia wazao wako wangalikuwa kama mchanga, nao walikuwa kama mchanga.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
Praise God.
Amina.
Amen.
See, when you obey the commandment of God, when you conform to the word of God,
Unapotii amri ya Mungu, unapopatana na neno la Mungu, maandiko kwa ukamilifu.
the scripture, completely, praise God, the Lord will increase, multiply, will expand your borders.
Bwana asifiwe. Bwana atakuongeza, atazidisha, atapanua mipaka yako.
Thank you, Jesus.
Amen.
And peace shall come.
Asante Yesu. Na amani itakuja.
Peace is not in the world.
Amani haiko kule duniani.
Peace is not at homes.
Amani haiko katika manyumba ya watu.
Peace is not even in the churches. Can you imagine?
Amani hata hamna katika makanisa.
Huh?
Tafakari hiyo.
It is missing at home. It is missing in the church.
Tafakari kwamba haiko kanisani, haiko nyumbani.
People, I saw some SDA church people carrying pangas to the church to worship the Lord with the pangas.
Niliwaona watu wa dini ya SDA wamebebana panga kwenda kuabudu Bwana.
I don't know which God commanded people to worship him with pangas.
Sijui ni Mungu yupi aliyewaamuru watu wamwabudu na mapanga.
I think they will kill some gods.
Naamini kwamba wataua baadhi ya miungu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord. Even the Baal prophets had pangas and knives.
Hata manabii wa Baali walikuwa na mapanga na visu.
I suspect they have the spirit of Baal, those Adventists.
Nashuku kwamba hao watu wa Kiadventista wana roho ya Baali.
Amen.
Amina.
Because the Baal prophets cut themselves
Kwa sababu wale manabii wa Baali walijikatakata
and blood was gushing out. It is indicated in the scriptures.
na damu ilikuwa inatoka, imeashiriwa katika maandiko.
It has been recorded also in the news that some of this have cut themselves.
Imenukuliwa pia katika taarifa kwamba baadhi ya washirika wa dini hiyo wamejikata.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Thank you, Jesus. There is no peace to the wicked, says the Lord.
Hakuna amani kwa watenda maovu, asema Bwana.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amina.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
But to us, the Lord is promising peace like a river.
Lakini kwetu sisi Bwana ametuahidi amani kama maji, kama mto.
Amen.
Amina.
Amina.
Until the time that you conform to the image of the Son of God. We can read
Hadi wakati ambapo utabadilishwa ufanane na sura mfano wa mwana wa Mungu.
in Romans 12.
Tunaweza soma katika Warumi mlango wa 12.
Somebody praise the Lord.
Amen. Amen.
Tuamsifu Bwana.
Chapter 12.
Warumi mlango wake ni wa 12.
In Romans 12, Word of God says,
Warumi mlango wa 12 neno la Mungu lasema.
in can read verse 1 and 2.
Mstari wa kwanza na mstari wa pili.
I beseech you, brethren, that you, by the mercies of God, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Mstari wa kwanza, Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu na wasihi, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Amen.
Amina.
Amen.
Present your bodies.
Muitoe miili yenu.
It is God. God was beseeching people through Paul.
Mungu alikuwa anawasihi watu kupitia kwa Paulo.
But for how long will God beseech you?
Lakini Mungu atakusihi.
Some refuse to present their bodies before the Lord today.
Mungu atakusihi kwa muda gani uweze kuitoa miili yako kama dhabihu? Wengine wamekataa kuitoa miili yao leo.
And what is the reason behind that? If you research.
Na sababu ya hiyo ni nini?
The answer is in verse 2.
Mstari wake wa pili inajibu,
And be not conformed to this world.
wala msiifuatishe namna ya dunia hii.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
There is the formality, normalcy
Kuna namna ama mtindo.
of the world.
Kuna mtindo wa dunia
And everybody is overpowered.
na kila mtu ameshindwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Everybody is subject except the Son of God.
Kila mtu anatii isipokuwa mwana wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Amen.
That's why it took power
Asante Yesu. Ndio sababu iligharimu nguvu
to be made to be the Son.
ili kuweza kufanyika kuwa mwana.
Because all things are against. That from the time even before you are born, as soon as you are born, all things.
Kwa sababu kila kitu ni kinyume. Kabla hujazaliwa, punde ulipozaliwa, kila kitu kiko kinyume.
Even after you are born, you are mature.
Hata baada ya wewe kuzaliwa umefanyika mtu mzima,
There are still things seeking to kill the Son of God.
bado kuna vitu ambavyo vinajaribu kumuua huyu mwana wa Mungu.
And you see this in Jesus Christ.
Na unaona hii katika Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
Asante Bwana.
When Jesus was born,
Wakati Yesu alipozaliwa, Herode alitaka kumuua
Herod wanted to kill him, even having not seen him.
hata bila ya kumuona.
Some people have never seen you, they just heard.
Watu wengine hata hawajai kuona, wamekusikia tu.
I've heard them, they go to church on the Sabbath.
Wanasema tumewasikia wanaenda kanisani siku ya Sabato, hata hatujui hiyo kanisa.
We don't even know that church. What is thy knowing have got to do with him going there?
Je, kujua kwako kunahusiana vipi na wao kwenda huko?
How many people go to the US and you have never even been there and you have no problem?
Watu wangapi kwa mfano wameenda kule Marekani na huwajui na haijakusumbua?
Why? Because of the conformity to the world, the agreement in the spirit.
Kwa sababu ya mtindo, maelewano katika roho.
There is a spiritual realm of agreements and covenants.
Kuna ulimwengu wa kiroho wa maagano na makubaliano.
And they feel in the spirit, I don't want that one.
Na wanapata tu, wanasikia katika roho yao kwamba hawataki, hapana.
I feel it. No. Taki hiyo kanisa. Na hajui chochote hata kuhusu hicho kanisa.
And they don't know anything concerning this church.
They don't even know what they believe.
Hawajui hata watu wanaamini nini huko.
Some people will tell you not to come here and they have never been here before you.
Wengine hata wanakuambia usikuje hapa, ili hali wao hawajawahi hata kuja hapa.
Yeah? They don't know what I'm preaching.
Hawajui hata tunahubiri nini.
I want somebody to refuse what I'm preaching, having heard.
Nataka mtu akatae baada ya yeye kusikia kile ambacho kinahubiriwa.
Come and hear first, then dispute.
Njoo kwanza usikize, alafu upingane.
Yeah. Don't just dispute as a reckless, ignorant human being.
Usipingane tu kama mtu ambaye hana ufahamu, mwenye mapuuza, hujui.
Na hata hujui. That's why the judges, when you go to the court sessions, and I want you to attend some of them.
Na hiyo ndio sababu
Attend, but don't be the victim.
mahakimu
Eh? Don't be in the dock. No, some of you can go and do something and say, the preacher said, you know, we have to be wise. There was no other way I would have gone there.
unafaa kuhudhuria kotini huko usikie yule hakimu akipeana uamuzi, lakini sijasema ufanye makosa ukuwe sasa wewe ni mshtakiwa.
Except some of you maybe have been desiring to do something.
Yawezekana kuna ambao wamekuwa wakitamani kufanya mambo.
Maybe it is a neighbor who has been troubling you for a while.
Yawezekana kuna jirani ambaye amekusumbua kwa muda, alafu uanze kusema sasa, Bwana asifiwe, nimepata nafasi kwenda kotini.
And then you say, oh, praise the Lord, I got a chance to go to court. It shall be different in that case.
Itakuwa tofauti katika hali hii.
But the judge always listens very carefully and even writes down.
Lakini siku zote yule hakimu husikiza na kuandika pia.
Before you make any judgment, listen first.
Kabla ya kufanya maamuzi yoyote, sikiza kwanza.
And that is the law that's the natural law from the beginning.
Hiyo ni sheria ambayo ilikuwepo tangia mwanzo, hata katika hali ya kiroho.
Even spiritually. Timothy was told, do not accuse an elder
Timotheo aliambiwa kwamba usimshtaki mzee,
unless there are 2 or 3 witnesses.
usimshtaki mzee ila kuwepo na washahidi wawili au watatu.
You are not allowed to judge people or accuse people without backing.
Haujaruhusiwa kushtaki watu ama kuwahukumu bila mashahidi.
Yeah.
Amen.
Even anybody has a right
Hujaruhusiwa. Kila mtu akona
to innocence.
haki ya kwamba hana makosa.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You don't just wake up and accuse a brother or a sister
Hauwezi amka tu na kumshtaki ndugu ama dada kwa sababu ya mawazo yako ambayo ni machafu.
because of your evil thoughts. Praise God.
Bwana asifiwe.
And some of you even condemn spiritually.
Na wengine hata mnahukumu kiroho.
People are daring. They even condemn the prophets. You can imagine.
Kuna watu ambao wana nguvu sana, kuna watu wana ujasiri sana, wanahukumu hata manabii.
I'm telling you, people are so bold. Surely we're in the last days. People are hating.
Hakika watu wenye vichwa vigumu wanahukumu hata manabii waovu.
People. You see, even when the chosen of the Lord went wrong, like Saul,
Unaona hata aliyetiwa mafuta, aliyechaguliwa na Bwana alipokosea, kwa mfano Sauli,
God in David did not even kill him, even when he had a chance.
Mungu ndani ya Daudi hakumuua hata alipokuwa na nafasi.
He didn't.
Hakumuua.
But he cut part of his cloth
Lakini alikata kipande cha nguo yake
to be an evidence that I was close. You should fear.
kuwa ishara kwamba alikuwa amemkaribia na anafaa kuogopa na kumuonyesha kwamba ningekuua, ningekata kichwa chako kama ningetaka.
I would have taken your head if I wanted to. That's the best we do for those whom the Lord had chosen.
Hiyo ndio ambaye ni bora zaidi tunaweza wafanyia wale ambao Mungu amewachagua.
When they go haywire, we just cut their clothes.
Wanapopotoka tunakata tu kipande cha nguo yao, alafu wanabakia wakiwa uchi ili kila mtu awaone.
Then they remain naked for everybody to see. Then maybe they can discover their nakedness.
Alafu pengine watatambua wako uchi.
Then the Lord will speak in the book of Revelation and say,
Alafu Bwana atanena katika Ufunuo na kusema.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Say not, you do say that you are not naked.
Ya kwamba ninyi mnasema kwamba hamko uchi,
That you are not blind.
kwamba ninyi si vipofu,
Yet you have been found in bed with Jezebel.
ilhali ninyi mmepatikana kitandani na Yezebeli.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But God still had mercy upon them. He said,
Lakini Mungu bado aliwahurumia na kusema, njooni,
come and buy eye salve from me,
njooni mkanunue mafuta mkapake macho yenu kutoka kwangu ili muweze kuona.
that you may see. Amen.
Amina.
And come that I may clothe you.
Njooni ili niweze kuwavika.
You see?
Unaona?
That's the best we can do for them now.
Hiyo ni bora zaidi, ndio bora zaidi ambayo tunaweza wafanyia.
Because suddenly they think they are seeing, but they are not seeing.
Kwa sababu kwa ghafla wao wanafikiria kwamba wanaona ilhali hawaoni.
And especially when you have gone to bed with Jezebel, you are really blinded.
Na wakati sana sana umeenda umepatikana kitandani na Yezebeli, umekuwa kipofu.
It happens even naturally. If you are found in bed with Jezebel, you will be blind.
Inafanyika.
You will forget you have children.
Ukipatikana na Yezebeli utasahau kwamba uko na watoto, utakuwa mpumbavu sana.
Suddenly you are very stupid. Foolish. Jinga.
Mjinga.
Yani, unasahau uko na watoto tisa. Even you can't even think of one. And nine at home in Syokimau. But you have gone to bed with Jezebel.
Jezebel.
And you feel, that's what happens spiritually also.
Hivyo ndivyo inafanyika pia katika hali ya kiroho.
And you are so blind. You think you know more than the prophets, more than God.
Unapatikana kwamba umekuwa kipofu sana. Unajifanya kwamba unajua zaidi ya Mungu, zaidi ya manabii.
You suddenly feel big.
Unajihisi kwa ghafla umekuwa mkubwa sana.
I can worship God any day.
Unaanza kusema naweza abudu Mungu siku yoyote, naweza amua hata ni Jumanne.
I can choose even Tuesday. See, when you go to bed with Jezebel, you feel great. You are haughty and naughty and proud.
Unapopatikana kitandani na Yezebeli unakuwa mwenye majivuno, mwenye kiburi.
I don't know what Jezebel does to people, brother. We need to research. Praise God Almighty.
Nafaa kuchunguza kile ambacho Yezebeli hufanya. Ndugu.
Amen.
Amina.
He got hold of Ahab and there were a lot of idolatry in the land.
Alimchukua Ahabu, akapatikana kwamba kuna ibada ya sanamu nyingi sana katika nchi.
That is what has happened to this country.
Hiyo ndio imefanyika katika hii nchi.
There are a lot of idols in the land because of Jezebel.
Hiyo ndio imefanyika katika nchi hii. Kuna ibada nyingi
People don't keep the Sabbath again because of Jezebel.
ibada nyingi
People don't worship the true God, the Holy Father in heaven.
ya sanamu kwa sababu ya Yezebeli. Watu wamwabudu Mungu wa kweli, Baba mtakatifu mbinguni.
They have another father somewhere in Italy.
Wako na baba mwingine mtakatifu kule Italy.
Holy Father, and who is doesn't even have children.
Baba ambaye anajiita mtakatifu ilhali yeye ni baba asiye na watoto.
How can you be a father without a child?
Yawezekanaje ukuwe baba bila watoto?
Amen.
Amina.
Traditionally, you are still a boy.
Kwa kitamaduni huyo bado ni kijana mdogo hata kama ni mzee.
Even if you are old. Until we see thy seed,
Hadi tutakapoiona mbegu yako.
then we can confirm you are a man. You are not even sure up to that far.
Alafu tutaweza kuthibitisha kwamba wewe ni mwanamume. Kufikia hapo hata hatuna uhakika.
Yeah. Especially when you put on clothes like that one of a woman.
Zaidi ya yote, unapovalia mavazi ya wanawake,
You tend to affirm our assertions.
wewe unapata kuthibitisha shaka zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
They have gone to bed with Jezebel.
Wao wameenda wamepatikana kitandani na Yezebeli.
Amen.
Amen.
And they have refused to become the clay in the potter's hand.
Na wamekataa kufanyika udongo kwenye mkono wa mfinyanzi.
They have become a rebellious nation.
Wamefanyika taifa ambalo ni kaidi.
They don't conform to the scripture,
Wao hawaambatani, hawapatani na maandiko,
but rather they conform to the world.
lakini wao wanafananishwa na ulimwengu.
The world chooses their leaders in elections.
Ulimwengu huwachagua viongozi wao katika uchaguzi.
They want to Jezebel, now they are choosing even their leaders also. They are electing their church leaders.
Walienda kwa Yezebeli, sasa wao pia wanachagua viongozi wao wa kanisa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't choose.
Hauchagui.
I told you this morning that God ordains even before they are born.
Niliwaambia asubuhi ya leo kwamba Mungu huwatia wakfu watumishi wake hata kabla hawajazaliwa.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
They have gone to bed with Jezebel.
Wao wamepatikana kitandani na Yezebeli.
Hallelujah.
Haleluya.
And now they elect the ones they want.
Na sasa wanawachagua wale ambao wanawapenda, maaskofu wenye matumbo makubwa.
Big bellied bishops. Big bellied bishops.
Maaskofu wenye matumbo makubwa.
During the time of the Antichrist, they'll not even run 100 meters.
Ikifikia wakati wa yule mpinga Kristo hata hawezi kimbia mita 100.
But me, I think they'll not see me. In a twinkling of an eye, I'm gone.
Lakini kwangu mimi hawataniona kwa kufumba na kufumbua jicho.
They'll be, hey, where did he go?
Shangaa, hey, jamaa ameenda wapi?
Where is God? Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Be not conformed to the world.
Basi wewe usifanane na dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
But be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Mstari wa pili.
Thank you, Jesus.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Be conformed. Be transformed. Yeah.
Mbadilishwe.
Be transformed. Yeah. Praise the Lord.
Mbadilishwe.
To be transformed by the renewing of your mind,
Mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
and that you may prove that good, acceptable, perfect will of God.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise his holy name.
Sifuni jina lake takatifu.
Transformation must happen.
Mageuzi lazima yafanyike.
Amen.
Amina.
The hand,
Ule mkono, mkono wa mfinyanzi.
the potter's hand. Hallelujah.
Haleluya.
Renewing of your mind.
Ukafanye upya nia yako.
Thy mind is taken out.
Nia yako inaondolewa, nia ya Kristo inawekwa pale.
Mind of Christ is put there. Amen.
Amina.
That you may prove.
Ili uweze kuthibitisha,
You prove. You don't prove by thought, by talk, by action, practical.
ili uweze kuthibitisha. Hauthibitishi kwa maneno, unathibitisha kwa vitendo, matendo.
You prove, you live that good, acceptable, that perfect will of God.
Unaishi maisha hayo ambaye ni kamilifu, maisha ambaye yanakubalika.
You become that which God has made.
Unafanyika kile ambacho Mungu amekiumba.
Somebody praise the Lord.
Amen.
Mtu amsifu Bwana.
Amen.
Somebody praise the Lord.
Praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Amen.
This transformation must come.
Mageuzi haya lazima yaje,
And that's why it is a molding.
na hiyo ndio sababu ni kufinyangwa, ni kufinyangwa, ni kuumbwa upya,
You are made anew. And you made a creature of God.
na unafanyika kiumbe cha Mungu, mwana wa Mungu.
Son of God. Born. When you read in John chapter 1,
Unaposoma katika Yohana mlango wa kwanza, maandiko yasema hapo, tunaweza soma hapo.
Bible says there, you can go there. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
John chapter 1.
Yohana mlango wa kwanza.
In John chapter 1, verses 12.
Yohana mlango wa kwanza mstari wake ni wa 12.
Thank you, Lord.
Amen.
Asante Bwana.
Now, but, so we can go back. When you see but, you go back one verse or two.
Unaposoma na upate imeandikwa bali, unafaa kurudi nyuma
I know what you want is in verse 12 and 13.
andiko moja ama mbili. Najua kile ambacho tunataka kusoma iko katika mstari wa 13.
So that we don't start it. Yes. He came to his own. We can just go back one verse. He came to his own, and his own received not.
Mstari wa 11 inasema hivi: alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Amen.
Amen.
Many people don't receive the Lord.
Watu wengi hawampokei Bwana.
If here, in the place where they were waiting for the consolation of Israel, they were waiting for the redemption of Israel, did not receive him. What about now where they are waiting for nothing?
Kama hapa mahali ambapo watu walikuwa na ngoja faraja ya Israeli, walikuwa na ngoja ukombozi wa Israeli, hawakumpokea. Itakuwaje kwa wakati huu ambapo hakuna kitu watu wanatarajia?
At least here, they had heard that the Messiah was coming. You know.
Angalau hapa walikuwa wamekwisha sikia kwamba Masihi anakuja.
People even read the scriptures. They were even asking in the books, can anything good come out of Nazareth?
Watu walikuwa
They had, you know,
wamesoma katika maandiko na walikuwa wanauliza hata katika vitabu wakiuliza, je, kuna kitu kizuri ambacho kinaweza toka Nazareti?
they had read a bit of the city of David.
Walikuwa wamesoma kuhusu mji wa Daudi.
People here are ignorant. They have not read about anything.
Watu wa siku hizi wako na mapuuza, hawajasoma chochote, hawajui chochote,
Amen.
Amen.
Because there's a lot of other spread of rumors.
kwa sababu kuna maneno mengine mengi ambaye yameenea ambaye si ya kweli.
And if even this country, you are not careful now, there's a lot of toxicity.
Na nchi hii kama wewe si mwangalifu, kuna mambo mengi
Now, I think we've got to change our line of thought here.
ambaye ni
People are preaching hatred
maovu. Watu wanahubiri chuki
and also carelessness.
na watu si waangalifu tena. Inabidi kila mtu ajichunge, ajihadhari.
When the leaders even themselves are not wise these days.
Hata viongozi wenyewe si wenye hekima,
They are just recklessly talking. Even children also, they are just talking.
wanaongea tu bila kujihadhari, hata watoto.
But who is honest? Who is sincere?
Lakini nani ambaye ni mwadilifu?
Who is really fighting for the poor?
Nani anasema ukweli? Ni nani ambaye anawapigania wale maskini?
Because if you have been tried and proved before, what makes people think you can change anything now?
Kwa sababu ikiwa wewe umejaribiwa, Kwa sababu ikiwa wewe umejaribiwa na umethibitishwa na imethibitika, ni nini basi kitafanya?
How? How can you teach an old dog new tricks? It's impossible.
Itawezekanaje kumfunza mbwa ambaye ni mzee mbinu ama mbinu mpya?
He is too old to learn any tricks.
Haiwezekani. Huyo mbwa mzee ashazeeka, hawezi jifunza mbinu na mbinu mpya.
Amen.
Amina.
And you see, when you see things recurring, you should know the kind of people you are dealing with.
Na ukiona mambo yanafanyika mara kwa mara, unafaa kujua watu ambao unakabiliana nao.
Amen.
Amina.
That's why the gospel needs to take root rather than any other talk in the land.
Hiyo sababu injili inafaa kukita mizizi kuliko kila kitu kingine katika nchi hii.
So people hardly received Jesus.
Basi watu ni vigumu sana kwao kumpokea Yesu.
Yeah? And Jesus said he will come in a certain manner.
Yesu naye akasema atakuja kwa njia fulani.
He said, I'll come in my Father's name.
Akasema atakuja kwa jina la Baba yake.
But he said, I will send prophets and wise men.
Na akasema pia atawatuma manabii na watu wenye hekima.
When you read the Bible, it says, I send you.
Kusoma maandiko inasema kwamba nimewatumieni, nimewatuma, wakiwapokea watanipokea mimi.
If they receive you, they receive me. But how many receive the Lord? Here, they didn't.
Lakini wangapi wanampokea Bwana? Hapa hawakumpokea.
Now, verse 12. But
Some 12 yasema hivi,
as many as received him,
bali wote waliompokea
to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake,
which were born not of blood,
waliozaliwa si kwa damu,
nor of the will of the flesh, nor of the will of man,
wala si mapenzi ya mwili, wala mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
but of God. Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
And the Word was made flesh, dwelt among us.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
This was a creation.
Haya yalikuwa ni maumbile.
God created a son for himself.
Mungu alimuumba mwana kwa ajili yake mwenyewe.
Amen.
Amina.
When you read in Romans, thank you, Jesus, chapter 8,
Unaposoma katika Warumi. Asante Yesu. Warumi mlango wa 8.
praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Verse 27, you can read 26 to 29.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 hadi 29.
Or as many as verses as we shall be led.
Ama. Amen.
We can be led.
Tunaweza ongozwa
We are agile spiritually,
sisi kwa hali ya kiroho, sisi ni kama upepo.
malleable. We are like the wind. Amen.
Amina.
Are you like the wind or you are rigid? When the Lord is saying going this way, you say, no, I'm going this way.
Wewe uko kama upepo ama wewe uko tu umesimama kidete. Bwana akisema hivi unasema hapana.
He will follow you with a stronger wind if you try like Jonah.
Ukijaribu kukataa, Bwana atakufuata na upepo mkali zaidi kama Yona.
He said, God said, we are going to this place, Nineveh. He said, no, I'm going to Tarsus.
Mungu akamwambia Yona tunaenda Nineve. Yona akasema hapana, enda Tarshishi.
Okay.
Akaambiwa sawa,
Let's see who calls the shots.
tutaona ni nani
Who commands.
ambaye hutoa amri.
And he went.
Na Yona akaenda.
Your disobedience can cause trouble and loss to other people.
Kutotii kwako kunaweza sababisha hasara na shida kwa watu wengine.
The people who are in the ship of Jonah, they lost goods.
Watu ambao walikuwa kwa ile merikebu ya Yohana walipoteza mali yao.
It is expensive to welcome disobedient people in your home.
Ina gharama kubwa sana kuwakaribisha watu ambao hawatii nyumbani mwako.
Amen. That's why you should be wise in choosing company.
Itakugharimu sana. Hiyo ndio sababu unafaa kuwa mwerevu kuchagua watu ambao wako katika ushirika wako.
Yes, yeah. If you welcome a disobedient person, you will go on a loss.
Ukimkaribisha mtu ambaye si mtiifu, wewe utagharamika, kwa sababu Bwana atakuja na hasira na maharibifu.
Because the Lord will come in rampage. God also can terrorize.
Mungu pia anaweza leta maharibifu.
Amen. God has terror.
Amina. Mungu ako na ghadhabu.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
God can bring stones.
Mungu anaweza leta mawe.
Like some people are good in throwing stones. Even God can throw stones.
Mungu anaweza tupa mawe.
And he will throw them also in the last day.
Na Mungu pia atatupa hizo mawe katika siku ya mwisho.
He shall rain hailstones
Yeye atanyesha mvua ya kiberiti.
on the people.
Mawe na kiberiti.
Amen. You should fear the Lord.
Amina.
Nafaa kumwogopa Mungu.
Thank you, Jesus.
Amina.
Hallelujah.
Mawe na kibiriti.
Likewise, the Spirit also helps our infirmities in verse 26. For we know not what we should pray as we ought. For as we ought. But the Spirit itself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered.
26 ya Warumi 8 inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
And that he searches, and he that searches the hearts knows what is the mind of the Spirit, because he makes intercession for the saints according to the will of God.
Naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen.
Amina.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
For whom he did foreknow,
Maana wale aliowajua tangu asili
he also did predestinate to be conformed to the image of his Son,
aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake,
that he might be the firstborn among many brethren.
ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Praise the Lord.
Amen.
Sifuni Bwana.
Them that he foreknew.
Na wale aliowachagua tangia asili.
Amen.
Amina.
Amen.
Praise God.
Sifuni Mungu.
He predestinate to be conformed to the image of his Son.
Aliwateua ili waweze kufanana na mfano wa mwana wake.
Praise the name of the Lord.
Sifuni jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Conformed to the image of his Son,
Wafanane na mfano wa mwana wake.
that he might be the firstborn among many brethren.
Mfano wa mwana wake ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Us. So it is the creation of God.
Sisi basi ni maumbile ya Mungu.
The making of Jesus
Ni utendakazi wa Yesu.
is our making.
Utendakazi wa Yesu, kuumbwa kwa Yesu ni kuumbwa kwetu.
Kuumbwa. The word which created Jesus is the word that creates us.
Neno ambalo lilimuumba Yesu ni neno hilo hilo ambalo linatuumba sisi.
And we become that which he wants.
Na sisi tunafanyika kile ambacho yeye anataka.
He says, and I'll do nothing, I will do nothing of myself.
Na akasema kwamba sitafanya lolote langu mwenyewe,
But that which the Father commands me, that will I do.
lakini kile ambacho Baba huniamuru hicho ndicho nitakachofanya.
That is us.
Hao ni sisi,
As it were with Jesus,
kama ilivyokuwa na Yesu.
the making of the Father.
Kuumbwa kwa uumbaji wa Baba,
Uumbaji. So is it to us.
nasi pia vile vile.
That's why God was asking in Jeremiah, can I not be the potter
Ndivyo Mungu alikuwa anauliza katika Yeremia, je, mimi nami siwezi kuwa kama mfinyanzi kwa nyumba ya Israeli?
to the house of Israel? He's not asking that question now
Haulizi swali hilo sasa, kwa sababu sisi ni udongo katika mkono wake.
because we are. Praise the name of Jesus.
Amen.
Amen.
I believe you are obedient children who are created by God.
Naamini kwamba ninyi ni watoto watiifu ambao mnamtii Bwana, hamfanyi maamuzi yenu.
You don't make your decisions anymore. You say, the Lord saith.
Mnasema kwamba Bwana anasema,
And the whole of house of Israel say amen.
na nyumba yote ya Israeli inasema amen.
What God says is what we shall say amen and what we shall do.
Kile ambacho Mungu anasema ndio ambacho tutafanya na ndio ambayo tutasemea amina.
You don't question. You don't do your own.
Haulizi swali, haufanyi mambo yako mwenyewe.
And that's why I said, oh, that the house of Israel would keep my commandments. I would have commanded peace to flow like a river.
Na hiyo ndio sababu alisema laiti nyumba ya Israeli ingeshika amri yangu, ningeamrisha amani kama mto.
Like Jesus. Conform to the making of God.
Badilishwa, geuzwa ufanane na mfano wa Mungu.
Amen. It
Amina.
Amen.
is happening by power.
Inafanyika kwa nguvu.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. And this is the path of glorification.
Asante Yesu. Na hii ndiyo njia ya utukufu.
Amen.
Amina.
We have come to that day.
Tumefikiria siku hiyo.
We have come to that hour.
Tumefikia saa hiyo.
Amen. That we don't count no more.
Amina. Hatuhesabu tena.
Uh-uh.
Hatuhesabiki.
We are not anything anymore. Yeah.
Sisi sio kitu tena, hatujihesabu kuwa kitu tena.
We are not anything. We are not seen.
Hatuonekani tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
But we are that which God has made, the Son of God,
Lakini sisi ni kile ambacho Mungu amekiumba, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye anamtii Bwana.
who obeys the Lord. Amen.
Amina.
Who obeys the Father in all things.
Ambaye anamtii Baba katika mambo yote.
Bible says Jesus Christ was obedient in all things.
Maandiko yasema kwamba Yesu alikuwa mtiifu kwa mambo yote, na huyo ni wewe.
And that is you. Amen.
Amen.
Amina.
Say amen.
Amen.
Sema amina.
That is you.
Amina.
Huyo ni wewe.
Praise God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The world is full of disobedience.
Ulimwengu umejaa na kuasi,
That's why the eyes of the Lord are not there.
na hiyo ndio sababu macho ya Bwana hayako kule, lakini kwa watiifu
But to the obedient, the eyes of God are upon the righteous.
macho ya Bwana yako juu ya wenye haki.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Amen.
And God said, I will protect you.
Asante Yesu.
I'll keep you like the apple of mine eye.
Na Mungu akasema kwamba atakulinda, atakuhifadhi kama mboni ya jicho lake.
Praise God.
Sifuni
Because
Amen.
Bwana, kwa sababu wewe ni mfano wake, wewe ni mfano wa mwana wake.
you are his image. You are the image even of his son. Praise God.
Amen.
And he guarded Jesus.
Sifuni Bwana. Na
He guarded Jesus.
alimchunga Yesu, alimhifadhi
When Herod was about to kill the children,
wakati Herode alikuwa karibu kuwaua watoto.
thank you, Lord.
Asante Bwana.
He sent an angel to Joseph.
Akamtuma malaika kwa Yusufu.
Praise God.
Amen.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he told Joseph, arise and take the mother and child to Egypt.
Na akamwambia Yusufu, inuka na umchukue yule mama na mtoto kule Misri.
Amen.
Mm.
Amina.
And until that King Herod died, they didn't come.
Na hadi yule mfalme Herode alipokufa hawakurudi.
That is how God protects his children.
Hivyo ndivyo Mungu huwalinda watoto wake.
But those who conform to the image of his son, those who obey the Lord,
Lakini ni wale tu ambao hufanana na mfano wa mwana wake, wale ambao humtii Bwana.
the rest he doesn't care.
Wengine wao hajali.
Amen.
Amina.
Amen.
So where do you get yourself? Where do you find yourself in?
Basi wewe unajipata uko wapi?
You better be that clay,
Wafaa kuwa udongo huo katika mkono wa mfinyanzi.
potter's hand. You better be that son that is made,
Unafaa kuwa huyo mwana ambaye anaumbwa.
that which is born again, not of the flesh or will of man, but of God.
Unafaa kuwa yule ambaye amezaliwa tena, sio kwa mwili, sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
God has a purpose in that son.
Mungu ako na makusudi kwa huyo mwana.
Thank you, Jesus. And every time he woke up,
Na kila wakati anapoinuka
he said, you don't know what kind of a spirit that I am.
alikuwa anasema, kila wakati angeinuka aseme kwamba hamjui mimi ni wa roho ya aina gani, nilikuja kwa makusudi haya.
I came for this purpose. The Son of God comes with a purpose.
Mwana wa Mungu huja na makusudi.
Whose purpose? God's purpose.
Malengo ya nani?
As you live today, what purpose, are you living in or fulfilling?
Malengo ya Mungu. Unapoishi leo, wewe unaishi ukiwa na malengo gani? Nataka kutimiza malengo yako.
Yeah, wewe unafanya nini ukitimiza nini? Yeah. Rudia tu.
Unapoishi leo, wewe unatimiza malengo yapi?
What have you accomplished for God if you are a son of God?
Umetimiza nini kwa Mungu wewe ukiwa mwana wa Mungu?
What? Amen.
Nini?
God, let's wake up the time.
Unafaa kuamka kwa sababu huu ni wakati wetu.
This is our time. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And God will guard us jealously, like he did.
Na Mungu atatuchunga kwa wivu.
But I was telling you that there's always a force fighting.
Lakini nilikuwa nawaambia kwamba kuna nguvu siku zote.
But God is there to protect also.
Lakini Mungu yuko hapo aweze kukuchunga.
Even if it is a way of escape sometimes, it's not always a confrontation.
Hata kama ni njia ya kuepuka, si lazima mkabiliane moja kwa moja.
Sio siku zote.
Sio siku zote mtakabiliana.
Of course, sometimes you face.
Wakati mwingine itabidi kuwe na makabiliano.
Like Jesus sometimes told the brethren, it's not my time.
Kama wakati
He warned them even not to go to the feast in Jerusalem.
mwingine Yesu angewaambia sio wakati wangu, hata walipomuonya asiende kwa sherehe kule Yerusalemu.
Amen.
Amina.
But Jesus still went.
Lakini Yesu bado alienda.
He was ready for the confrontation if there will be any.
Yeye alikuwa tayari kwa makabiliano kama yangetokea.
And he was still going to win.
Na bado yeye angeshinda.
And I think that day he disappeared.
Na siku hiyo nadhani kwamba alitoweka.
When he had given them the word and he done, some places you go give the word and disappear.
Alipowapatia neno, sehemu zingine unaenda unapeana neno, pa unatoweka.
Some places you preach and then everyone is subject. And you feel good about it.
Sehemu zingine unaenda unahubiri na kila mtu anatii na unasikia vizuri.
But God guides us at all times.
Lakini Mungu ndiye hutuongoza nyakati zote.
So be ye conformed to the image of his Son.
Basi ninyi mkageuzwe mkafanane na mfano wa mwana wake.
Be that clay in the potter's hand.
Wewe kuwa udongo kwa mkono wa mfinyanzi.
Be that Soul that is instructed of God
Kuwa huyo nafsi ambaye anaelekezwa na Bwana, ambaye anatii.
and is obeying. Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
Amen.
Amen.
Amina.
Let us not be people that made Jesus to ask questions.
Tusiwe watu ambao walimfanya Yesu aulize maswali,
But let us become those that the Lord said in the prophet Isaiah.
lakini tuwe wale ambao Bwana alisema katika nabii Isaia.
Amen.
Amina.
Amen.
Hallelujah. I am the Lord God that leadeth thee in the way thou should go.
Haleluya. Ya kwamba mimi ndiye Bwana nikuongozaye katika njia unayofaa kwenda.
Thank you, Jesus.
Amen.
Asante Yesu.
I am the one that instructs you.
Ni mimi ambaye ninakuamrisha nawe unafata.
And you follow. You read in the book of Psalms, the word of God says, the Lord orders.
Unaposoma katika Zaburi, Bwana anasema, neno la Mungu linasema kwamba Bwana huamrisha.
Amen.
Amina.
The steps.
Hatua.
I want us to read Luke chapter 6, and then we read up Psalms and we finish.
Tusome katika Luka mlango wa 6, alafu tusome Zaburi tumalize.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Somebody said, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Tuwaseme asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Luke chapter 6, verse 46.
Luka mlango wa 6 mstari wake ni 46.
You need to, I cannot teach you this, but it's not enough to read one verse.
Siwezi wafunza hili, lakini nafaa kujua kwamba haitoshi tu kusoma andiko moja.
If you read one verse, you'll start praying for food.
Ukisoma andiko moja utapata umeanza kuombea chakula.
Huh? Amen.
Amina.
Because the Bible says in Timothy 4,
Kwa sababu Biblia inasema katika Timotheo mlango wa 4.
amen,
Amen.
Amina.
that there are some people who teaches others to abstain certain meats.
Ya kwamba kuna
I think verse 4 somewhere.
mstari wa 4 hapo inasema kwamba kuna watu fulani ambao huwafunza wenzao kutokula vyakula fulani
And then also instructing others not to marry.
na kuwafunza wengine kutooa.
These things happen.
Mambo haya yanafanyika.
We have people teaching others not to eat meat,
Kuna watu ambao wanawafunza wengine kutokula nyama,
not to take tea leaves. They are there. The Bible does not lie.
kutokunywa majani chai. Biblia haidanganyi.
Yeah? Not to eat what?
Wako
Many things.
wasikule vitu vingi.
Even nduma, some people say don't take nduma.
Watu wengine wanasema usikule nduma.
Yeah. Some of us just clear the plate like nothing.
Baadhi yetu tunasafisha sahani nzima hiyo nduma kama
Hallelujah.
Hallelujah.
And then teaching others not to marry.
na kuwafunza wengine kwamba hawafai kuoa.
They teach. If you go to Vatican, there are no women.
Ukienda kule Roma hakuna Vatican hakuna wanawake,
And there's never been a woman pope.
na hakujai kuwa na mwanamke ambaye ni papa.
They have reasons.
Wana sababu zao,
They have their own reasons of not getting married.
wana sababu zao
I don't know why.
za kutooa.
Maybe we need to research. It's good to increase knowledge.
Pengine tunafaa kuchunguza, ni vizuri kuongeza maarifa.
Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. I try to research the people who had more than one wife in the Bible.
Jaribu kuchunguza watu
I'm still studying.
ambao wako na wake zaidi ya moja, bado nasoma.
But if you look at our father Abraham,
Lakini ukimtazama baba yetu Abrahamu, hayakuwa mapenzi yake, ilikuwa ni hali ilimlazimu, ilikuwa ni Sara.
it was not his wish. It was situational. It was Sarah. So the existing wife can bring another.
Basi ule mke wa kwanza anaweza sababisha anaweza sababisha
Then you go to Jacob. Eh? I'm just opening your mind so that you go and research. I'm not saying anything as such.
nafungua mawazo yenu. Ukienda kwa Yakobo
He had chosen one of the daughters of Laban.
alikuwa amekwisha chagua mmoja kati ya binti wa Laban
Beautiful. But Laban played tricks on him.
mrembo, lakini Laban akamchezea karata.
Yeah. If you are not careful, people can play tricks on you.
Naye si mwangalifu, unaweza chezewa karata.
So you should be awake all the time. And that's why we have changed.
Nafaa.
Weddings are not done at night these days. And people should not be hid as such.
Tumebadilisha kwamba harusi hazifanywi usiku na watu hawafai kufichwa sana.
At least you should be able to have a clue.
Angalau unafaa kujua ni nani.
You don't just blindly, surely, surely, Jacob, surely. And now, and it happened. Then who else? Who else?
You look at Elkanah, this other one didn't have children.
Mtazame Elkana pale,
But most of them may not have looked in the Lord's help.
Hana hakuwa na mtoto, lakini wengine hawakuwa wengi wao hawakuwa pengine na subira
Majority. Or they were impatient for patience to fulfill its work.
ili subira iweze kutimiza kazi yake.
You see? But now we have the Holy Ghost
Lakini sasa tuko na Roho Mtakatifu
that gives patience.
ambaye hutupatia subira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are better place now. Amen. Go and read.
Sisi tuko katika sehemu bora zaidi.
It's just something. Maybe I'll preach one day when the message is clear.
Pengine tahubiri siku moja wakati ujumbe utakuwa wazi.
It's not clear now. I'm like Abraham. I'm like Abraham who was telling the angel,
Kwa saa hii mimi ni kama Ibrahim ambaye alikuwa anaambia malaika,
what if there are 50 people in the land of Lot? Will you, in the land of Sodom and Gomorrah, will you still kill?
Bwana ujumbe saa hizi ni kama ule wa Ibrahimu. Na itakuwaje kama kuna watu 50 wenye haki katika nchi ya Sodoma, bado utawaangamiza?
Yeah? Then the angel said no. The Lord said no.
Alafu malaika, alafu Bwana akasema hapana.
Then he goes and prays, it gets better. What if they are 25?
Alafu anaenda anaomba, alafu anarudi anakuja anaambia Bwana wangu, na kama wako 25?
Then so he goes, what if they are 5?
Alafu anarudi tena anawaambia, na itakuwaje kama kuna watano?
So the vision was not clear. So that message is not clear.
Basi maono hayakuwa wazi. Huo ujumbe basi si wazi.
Don't go home with it. But I have closed the door with Jesus, the Holy Ghost.
Lakini nimefunga mlango na Yesu, Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amen.
And I can still close the door further by the words of the Apostle Paul,
Na naweza bado funga zaidi kwa maneno ya mtume wa Kristo wa Paulo.
who said, them that are married should behave as if they are married. Unmarried.
Wale ambao wameoa wanafaa kukaa kana kwamba hawajaoa,
Yes. And vice versa.
na wale ambao hawajaoa vivyo hivyo.
Amen.
Amen.
So where were we?
46.
Luke 4:46.
6:46.
Jesus said, he asked,
Luka 6:46.
6 to 6 or 6. If you are there, say amen.
Amen.
He said, why do you call me Lord and do not the things which I say?
Luka 6:46 yasema hivi, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo?
So, don't want to be that category of people. Just call Lord, Lord, they're just
Tutaki kuwa katika
mouth-filled praise and worship team
kiwango hicho cha watu ambao wanaitana Bwana Bwana na hawafanyi kile ambacho wanasema, ambayo mioyo yao iko mbali na Bwana.
whose hearts are far from the Lord. Whose hearts. Unajua kuna watu kweli wanaweza abudu kweli. Kabisa mpaka unatoa machozi. Lakini vitu wenye wanafanya hata mwenda wazimu hawezi fanya.
Yeah.
But they'll go there and be there, hey, praise and worship team, come on. Then they walk there.
Kikundi cha kusifu na kuabudu, na siku ya Jumapili wamevaa vizuri sana.
And on Sunday, they are dressed very well. While I was at the university,
Sio katika chuo kikuu.
when I was at the university,
Nilipokuwa katika chuo kikuu,
throughout the week, people look like,
watu wiki katikati ya wiki watu walikuwa wanakaa kama viazi.
potatoes with the toothpicks.
Viazi ambayo imedungiwa
And when you see girls walk around, they look like potatoes with their toothpicks.
kama viazi ambayo imedungiwa hizo vichokonoo mbili.
And they're walking like this.
Amevaa hiyo suruali ndefu hiyo.
Praise the Lord.
Amen.
But on Sunday, they look like angels.
Lakini Jumapili wanafanana malaika.
You would hardly find anyone with a trouser even.
Ilikuwa vigumu hata kumpata mwenye amevaa suruali ndefu.
You would not even believe your colleagues. They look different.
Hata ungeamini wale mnasoma nao walikuwa wanakaa tofauti.
They look good. They made nice hair.
Walikuwa wanapendeza, wametengeneza nywele vizuri, wamevaa nguo ndefu na wanaonekana watakatifu.
They have done nice dresses. And they are looking holy. Amen. And the Bible is close to their heart.
Na Biblia imewekwa hapa karibu na moyo.
They greet you even with praise the Lord.
Hata wanakusalimia Bwana asifiwe ndugu.
Brother. You are not even a colleague, you are a brother.
Sasa hiyo hata wewe si eti mnasoma na sasa wewe ni ndugu.
Amen.
Eh?
And they are walking to church.
Na wanatembea kanisani.
And they sing, I'm telling you.
Na wanaimba na kuambia,
Ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Bwana anatembea sasa. Hallelujah. Amen. Yeah? You feel the move of the Spirit.
Unahisi mwenendo wa roho.
But I don't know what spirit.
Lakini sasa hapo sijui ni roho gani ambaye anafanya kazi masaa mawili peke yake.
That only works for 2 hours. But by Sunday evening, the devil is back.
Kufikia Jumapili jioni shetani asharudi.
Amen.
Amina.
And the toothpick is back.
Na ile kichokonoo Nimerudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Those are people who are insincere.
Hawa ni watu ambao
They have not been created. They are fake.
si wasema kweli, hawajaumbwa.
Once the potter has made a nice pot and it has matured and dried, it cannot change.
Wakati mfinyanzi amefinyanga chungu kizuri kizuri na kimekomaa na kimekauka, hakiwezi rudi.
Let us not be that category of people
Tusio watu wa aina hiyo
who the Lord will ask, why do you call me Lord, Lord?
ambao
Why do you sing to me? Why do you bring your vain oblations and sacrifices? Amen.
tusio watu hao ambao Bwana atauliza, mbona mnaniita, mbona mnaniabudu, mbona mnaniletea sadaka zenu na ibada yenu, ilhali mioyo yenu iko mbali,
Yet your hearts are far away from me. Your steps, your life is...
hatua zenu, maisha yenu.
But if we become the creation of God,
Lakini sisi
them made
tukifanyika maumbile ya Mungu ambaye tumeumbwa, tumefinyangwa na mkono wa mfinyangi,
in the potter's hand. People who are instructed of the Lord.
watu ambao wanaamriwa na Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
Then we are going to please God.
Basi tutampendeza Mungu.
This one's what David said in Psalms 37. We finish there.
Wale ambao Daudi alisema katika Zaburi ya 37, tukimalizia,
Somebody praise the Lord.
Amen.
mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
In Psalms 37, verses 23.
Zaburi 37 mstari wa 23.
The word of God says, the steps of a good man,
Hatua za mtu mwema, amina,
amen, are ordered by the Lord.
zaimarishwa na Bwana,
Ordered.
zinaamrishwa,
The Lord is ordering.
Bwana anaziamrisha,
Thank you, Jesus.
Amen.
Not any other instruction.
sio amri zingine.
It's the Lord. So whatever you do is by order.
Basi kila kitu ambacho unafanya ni kwa mpangilio.
Mungu si ati utamwambia atuende hivyo.
You don't tell God like that. You don't.
No. They are ordered, ordered.
Inapangwa, inaamrishwa,
And it delights in his way.
zinaamrishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Amen.
Amina.
They are delightful for sure.
Zinapendeza kwa kweli.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Shall you become like a clay in the potter's hand, O house of Israel?
Je, wewe utafanyika kama udongo katika mkono wa mfinyanzi, ewe nyumba ya Israeli?
If the answer is yes, stand up and say yes.
Kama jibu lako ni ndio, simama na useme ndio.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise his name.
Amen.
Lisifuni jina lake.
Amen.
Yes.
Ndio.
And then our steps are ordered.
Na basi hatua zetu zitaamrishwa.
The Lord protects and guides us.
Bwana atatulinda na atatuhifadhi,
Praise his name. Hallelujah. Thank you, Jesus.
atatuongoza. Sifuni jina lake.
Glory to God. I'm so blessed indeed.
Utukufu kwa Mungu. Nimebarikiwa sana hakika.
Thank you, Jesus. I want to be that clay.
Asante Yesu. Nataka nikue udongo huo.
I want to be that which is made of God.
Nataka niwe hicho ambacho kinaumbwa na Mungu.
Ordered, instructed, commanded.
Naamrishwa, naongozwa.
Then the other commands are very easy. Peace shall just flow.
Alafu amri zingine zitakuwa rahisi, amani itatiririka,
Blossomness.
kufanikiwa,
Say prosperity.
fanaka.
Amen.
Amina.
Children like sand.
Watoto kama
Offspring like gravel. Peace like river.
uzao wako utakuwa kama mchanga na amani kama mto.
That is what is ahead of us.
Hiyo ndio iko mbele yetu.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God Almighty.
Amen.
It is just at the door.
Iko hapo tu mlangoni.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank God for that word of the prophet Jeremiah.
Asante Yesu. Nashukuru Mungu kwa neno hilo la nabii Yeremia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Let us pray.
Asante Yesu. Tuombe.
Dear Father, in the holy name of Jesus Christ, all the glory and honor belongs to you this Sabbath.
Baba mpendwa, katika jina takatifu la Yesu Kristo, heshima yote na utukufu ni zako siku hii ya Sabato.
And thank you for thy word.
Ni asante kwa neno lako.
Cause us to hear thy word like you spoke to Jeremiah, Lord.
Tusababishe tuweze kulisikia neno lako jinsi ulivyomnenea Yeremia nabii.
And you have done it, O my Father.
Nawe umetenda hilo, nasi tumetii, nasi ni maumbile yako.
And we have yielded, Lord, and we are thy creation. We will walk according to thy commands.
Tutaenenda kulingana na amri yako.
O Father, order our steps, Lord,
Ewe Baba, ukaamrishe amri zetu, nasi Bwana hatutapotoka,
and we shall not err, Lord. But we shall see thy victory,
nasi tutauona ushindi wako, ulinzi wako na upendo wako, na rehema zako mpya kila asubuhi.
thy care and love, and thy new mercies every day. Bless these children that have heard thy word today, Lord,
Wabariki watoto hawa ambao wamesikia neno lako leo kwa utajiri katika njia kuu, Baba yangu,
richly, in a mighty way, my Father. Let them see that which is spoken, Lord,
waweze kuona kile ambacho umekinena,
that which is coming from your presence.
kile ambacho kinatoka kwa uwepo wako,
Take charge of these people, Lord, mightily.
ukaweze kuwamiliki watu hawa kwa ukuu, na ukatulinde kwa wivu wako.
Guard us with jealousy, Lord. Let thy peace to flow like a river, my Lord,
Amani yako ikatiririke kama mto,
and our offspring like gravel,
na uzao wetu kama mchanga, na uzao wetu kama mchanga.
and our seed like the sand. Oh, Father, even according to this word, I rejoice in the Spirit, Lord, because I see this coming, Lord,
Ee Baba, hata kulingana na neno hili ninafurahia katika roho, kwa sababu naona hili Bwana likija kulingana na neno la nabii,
according to the prophet's word. Take charge of every one of us.
ukaweze kumtawala kila mmoja wetu, ukaenende kwa nguvu na uwezo, na ukaudhihirisha utukufu wako ndani ya mwana wako, ewe Baba yangu, ambaye umemuumba kwa nguvu.
Go forth in might and power. Show forth thy glory in thy Son, O my Father, which you have made with power, O God.
Ewe Baba,
Let everyone be subject to thy word.
kila mmoja aweze kulitii neno lako ambalo liko na uwezo kutufanya kuwa wenye hekima kufikia wokovu.
Tell us the power to make us wise to salvation. Receive the glory and honor, Lord, today, for great is your name,
Pokea utukufu na heshima leo Bwana, kwa kuwa jina lako ni kuu na neno lako ni lenye uwezo.
mighty is thy word. Continue to spread thy wings
Endelea Bwana hata kutandaza mbawa zako katika sehemu hii,
in this place. Oh, expand the boundaries in your special manner.
na ukapanue mipaka katika njia yako ya kipekee.
Special souls to be saved
Nafsi wa kipekee wapate kuokolewa, ambao watawaleta wengine katika ufalme.
that will bring others to the kingdom. Search through the land, O Father, to give us women that will give birth,
Ukachunguze katika nchi na ukatupe wanawake ambao watazaa watoto wengi, hata kulingana na neno lako.
children, many children, according to your word. Thank you for the instruction of righteousness.
Ni asante Bwana kwa ajili ya kutuamuru katika haki yanayotokana na neno lako, ukasababishe kila mmoja asikie na kuamini na kufanyika.
Proceeded forth from thy word. Cause everyone to hear, believe, and to be made of. Receive the glory and honor this day.
Pokea heshima na utukufu, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my Father, in the name of Jesus Christ. Everyone here say amen.
Amen.
Na kila mmoja hapa aseme amina.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God Almighty.
Mungu Mwenyezi.
Hallelujah to the King of glory.
Haleluya kwa mfalme wa utukufu.
Blessed be the name of Jesus.
Amen.
Lihimidiwe jina la Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
God bless you
Mungu awabariki kwa ukuu.
greatly.